Bwana, mambo vipi mtazamaji, mwana burudani na mfuatiliaji wa entertainment. Kuna mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kutoka nchini Marekani kufuatia kukamatwa kwa nguli wa muziki duniani Mr. Combs Puff Daddy P Diddy kwa tuhuma ambazo zinakuwa zikimkabili. Na kwa namna moja ama nyingine tunaweza pia tukaona kwamba mashtaka ambayo anaoshikiliwa nayo P Diddy ana relate kwa namna fulani na yale ambayo yalikuwa yaki muandama Robert Kelly, kama unakumbuka nyuma, yana uhusiano fulani hivi, yana ungono ungono hivi kwa mbali, kuna ungono ungono pale. Kwa hiyo mimi nikajaribu kuwaza kwamba wasanii wa Marekani kuna changamoto gani ambayo inayowasumbuaga. Kuna kitu sijaelewa, lakini si wazi sana pia kwamba muziki wetu wa Tanzania uko salama. Ni swala la muda tu, lakini haya yatakuja kuibuka hapa hapa Tanzania. Labda mimi nisiongee sana, kuna brother wangu pembeni hapa, Fabi Lenando, yeye pia anaweza akaongea kwa sababu kinachosumbuaga wengi ni swala zima la management. Upcoming wanapenda sana kuweza kupata support kutoka kwa wale seniors, msaada wa management na kadhalika, lakini kuna utumwa na kuna ubwana ambao unakuja kuingia ndani yake katika sakata kama hilo hapo. Trust me, Bongo kuna madogo analiwa. Fabi, unaongeaje kuhusu hii issue bro?
Kuna mengi ndani yake.
Ndio.
Mojawapo kwenye mafanikio ya watu kuna siri nyingi sana ambazo vijana huwa hawaambiwi. Wanakuta watu wamefanikiwa kwenye kimziki na wenyewe wanaona kwamba okay fine, kwamba ni rahisi kiasi hicho, lakini in reality hawajui undani wa huyo mtu kufanikiwa ukoje. Lakini pia kumekuwepo na lebo nyingi. Kwa mfano Tanzania kumekuwepo na lebo za wasanii kibao, kumekuwepo na mameneja, lakini kwenye mziki kiuhalisia kuna miungu watu ili utoboe
Wanaitwa binamungu.
binamungu ili utoboe ni lazima uwaone wao, na bila kuwaona wao huwezi kutoboa.
Ndio.
Na tukifuatilia vizuri kwenye muziki kuna vitu vingi vinakuwepo ndani yake.
Fabi, pandisha kioo kidogo ili tu sauti isikie vizuri. Tuendelee.
Kwenye muziki kuna vitu vingi vinakuwepo ndani yake vikiwemo mambo ya anasa, mambo ya starehe ambao mziki wa kibongobongo ni lazima vyote hivyo wasanii waviishi, kwa sababu tunajua msanii anatakiwa sehemu kubwa ya kazi yake ni sehemu ya starehe.
Ndio.
Ataenda klabu, ataenda nini, huko kote kunahitajika fedha, na wakati huo yeye unakuta hana hizo fedha. Kwa hiyo kuna fedha za watu unakuta anazitumia ili kuweza kufikia huko. Wale ambao wamefanikiwa sometimes, kwa sababu mtu akishafanikiwa huwa anavimba, tunaelewa zile kuvimba nini.
Ndio.
Kwa hiyo sasa huwa nahisi kuna password huwa wanagongwa. Kwa mfano wanafundishwa kutumia madawa ya kulevya yale. Kwa hiyo unakuta akishaanza kutumia yale madawa ya kulevya na nini, kuna sasa ndio hizo mambo ya kingono pia yanaingia humo ndani.
Anakuja anaibuka ndani yake.
Ehe. Kwa sasa siku wanapokuja kushindana na zile management na label, wanakuja kushindana na au mameneja au watu ambao wametangulia kimziki, wanatumia zile video kama sehemu kama fimbo ya kuwachapa. Hicho ndio kitu ambacho nakifikiria kikubwa ambacho kinakuwepo.
Unafikiri muziki wa Tanzania uko salama kwa hawa beginners ambao wanaanza na bata na kadhalika, mabodyguard wengi nini? Are we safe?
Mziki wa Tanzania upo salama pia, maana Tanzania ni sehemu ya dunia na industry ya burudani inafanana pande zote, na burudani ambayo inafanyika Tanzania ni burudani ambayo pia kwa sehemu kubwa imerisiwa kutoka kwenye mataifa ambayo yameendelea.
Ndio. Sawa sawa.
Nikizungumzia kama kwa nchi kama Marekani, USA, ni burudani ambayo inarisiwa kutoka kule. Hata aina starehe ambazo zinafanyika huku ni nyingi zimerisiwa kutoka kwenye mataifa ya ughaibuni. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mziki wa Tanzania haupo salama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wasanii wana kitu cha kujifunza kutoka kwa hao ambao wanaitwa wasanii wa Kimarekani. Sawa.
Nice.
Maana issue ya Puff Daddy au P Diddy sio issue ya kwanza kutokea. Kuna issue ambazo zishatokea mwanzo.
Yes, zishatangulia.
Kuna issue kama ya I think hata Jay-Z ilimkosa kosa pia.
Yes, yes.
Sawa. Kuna issue kama pia 50 Cent pia ilimtikisa kidogo ikamkosa kosa.
Yani wanapitiwa na hizo.
Kwa hiyo ni matukio ambayo yamekuwa ni matukio endelevu kufanyika.
Sawa, okay. Tuzungumzie na hili hapa. Si kwa ubaya, tuongee kama mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Let's talk about kaka yetu wa Bongo Flava Tanzania na icon ya Bongo Flava, Diamond Platnumz. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanatajwa kuhusiana na sakata hili la nani? La P Diddy, kwa sababu walishafika mpaka nyumbani kwake na walishakiri hilo, lakini pia akakiri kwamba lilofanyika pale nyumbani kwa Diddy sio ya kuposti, means kwamba ni asiri, either yana faida zake, kama alivyosema kwamba ni mambo ambayo yana future.
P Diddy.
Sometimes hatuwezi kuweka mafanikio wazi, unajua eh? Yes, kwa hiyo maybe hakuna hatari iliyofanyika, lakini hivyo. Sawa, tuzungumzie hili. Unafikiri Diamond ana mazingira ya kuathirika na tsunami la P Diddy? Ana mazingira, unajua kuna issue ya Rolls Royce ile watu wanaulizia pale kwamba Mondi, Rolls Royce inatokana na muziki tu ama ni fursa za Diddy kama ilivyokuwa Ferrari ya Justin Bieber?
Unajua wakati Bieber kuna nyimbo yake moja kati anairelease watu hawakuelewa Bieber alikuwa anamaanisha nini. Ila baada ya haya mambo kutokea sasa imeweka bayana na watu wameanza kuielewa ile nyimbo ilikuwa inamaanisha nini.
Ndio.
Na hapo ni baada ya kupata Ferrari kutoka kwa P Diddy.
Sawa.
Tukija kwenye issue ya Diamond Platnumz ambaye ni icon ya Tanzania, tukiangalia kwenye industry ya Bongo Flava na industry ya music ya Tanzania, kuna wasanii ambao walikuwa walishafanya vizuri na kuna wasanii wakubwa zaidi yake.
Ndio. Of course.
Lakini mafanikio ambayo yuko nayo Diamond kwenye mitandao ni makubwa kushinda wasanii ambao ni walitangulia kwenye industry.
Walitangulia.
Hata magari tukiangalia. Tukija kwenye issue ya yeye kufika kwa nyumbani kwa P Diddy na uhalisia ulivyo kwamba mtu alikuwa akifika kwa P Diddy pale kuchomoka ilikuwa ni kamzozo, ni mtihani. Tuiache, maana alikuwa na alikuwepo na kina Lukamba, alikuwepo na mameneja wake.
Yeah.
Nafikiri wenyewe wana ukweli juu ya kilichotokea pale. Pengine muda utazungumza zaidi na watoto, yatajulikana kama ni swala la muda.
Swala la muda tu.
Ukweli wake ukoje na mambo yapoje.
Sawa, mashabiki kupitia mitandao ya kijamii nimekuta kuna mijadala katika comment section. Niwe ni Godi?
Ni godi.
Anafanya nini tena mbwa huyu?
Kuna anachokitafuta.
Unasikia? Jamani, tuko maeneo kwa mkuu wa mkoa huku Arusha hapa. Hapa ni Ngorongoro, hapa ni kwa RC ya. Kupitia comment sections mashabiki wanakuwa wanajadiliana. Wengine wapo katika positive sides, wengine wapo katika negative sides. Kuna ambao waliuliza kwamba ile Rolls Royce ni muziki pekee wa Diamond, ni almost bilioni 1 ile.
Ya, ina zaidi ya bilioni 1, lakini tukiacha Rolls Royce kuna gari wanaita Sedina au nini wanaita ile, yes, hivyo hivyo Sedina.
Almost. Iko ndani pale, Madale pale.
Iko ndani pale, Madale pale imepaki.
Sawa, tuachane na hayo. Katika upande mwingine mashabiki wakazungumzia wakasemaje kwamba Diamond hahusiki na masakata ya dhoruba hizo, tsunami ama kimbunga cha Puff Daddy, kwa sababu kama P Diddy, kama Diamond angehusishwa na hilo swala, basi fursa mbalimbali zingeambatana naye ikiwemo heshima pale nchini Marekani. Katika watu wasanii wa Afrika ambao wana nguvu sana pale nchini Marekani ni pamoja na nani huyu? Burna Boy. Burna Boy anajaza mpaka sio ndio unaita O2 ile?
OT Arena, O2 Arena ile.
O2 Arena anajaza heshima kubwa, watoto kama wakina Rema, wakina Wizkid wana heshima kubwa.
Yes.
Watu kwa wanaulizana kwa muziki wa Tanzania tunafeli wapi? Oya, tunapokwama ni hapo. Kuna upididi ulitushinda hapo. Mimi pia naweza nikacheza na hapa. Kama kwa sababu kiuhalisia kuna muda wasanii wa Marekani wanamhofia Diamond Platnumz kutokana na show zake, performance zake kali na kadhalika. Lakini why kitu kama Grammy amekosa? Lakini katika misimu kadhaa nani Burna Boy ameondoka nazo. Watu wakaendelea kuhoji kwamba basi Burna Boy ni msanii mkubwa Afrika. Lakini tukumbuke pia kwamba miongoni mwa waandaaji wanaohusika katika uandaaji wa tuzo ya Grammy.
Msagati nikwambie kitu.
Wacha inyeshe.
Msagati nikwambie kitu. Tunasema uache inyeshe tuone panakovuja. Ni swala la muda linazungumza na muda utasema.
Ndio.
Hakuna ambacho kinafanyika duniani kitalipwa mbinguni au kitalipwa sehemu nyingine.
Nefa.
Kitafanyika hapa hapa.
Nefa, nefa.
Huwezi kuondoka na madeni yako hapo, utayalipa madeni yako yote hapa. Ni swala la muda.
Hapa hapa. Swala la muda tu.
Tutajua mbivu na mbichi ni zipi.
Tumalizie na hili hapa, tukiondoka zetu. Miongoni mwa wasanii wa Marekani ambao wameweza kusimama kwa miguu yao bila kutegemea hizo support kutoka kwa house seniors ikiwemo wakina Diddy na pati zao tangu miaka 90 mpaka leo, Kuna mtu mmoja anaitwa Chris Brown.
Chris Breeze.
Of course yes. Kuna mtu mmoja anaitwa Jason Derulo kasimama kwa miguu yake, na wasanii wengine ambao of course Chris Brown alishakiri kitu kwamba alijaribu kuomba support ya Diddy, lakini akamwambia una uwezo mdogo sana.
Sure. Sure.
Kumbe kuna kitu ambacho Mungu alimwepusha nacho. Lakini muziki wa Chris Brown akiimba ile tiri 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 nini you I need to be nami I need to be na we, unaona zile mashabiki anaimba na watu wanamkubali sana, lakini ni uwezo binafsi, pure talent, hakuna support yoyote wala kufungua milango ambayo itakiwa ifungwe. That is Chris Brown. Kuna mwana mmoja anaitwa
Lakini kumbuke pia Chris Brown pia alishafuatwa kuomba kuingizwa kwenye lebo ya Diddy.
then ikawaje
Na alikataa kuingia kwenye lebo ya P Diddy kabisa.
kabisa vitu kama hivyo hapo.
Kabisa kabisa akagoma.
Unazungumziaje uwezo wa Chris Brown kwenye dancing, kwenye nini na vitu kama vile pale?
Tukizungumzia Chris Brown ni msanii ambaye ametikisa dunia. Ni msanii mwenye uwezo mkubwa sana katika kuperform staging, kuperform live performances zile, lakini pia ni msanii ambaye mwenye uwezo mkubwa sana wa kuimba, kudance na mashairi yake yanaeleweka. Kibongo bongo tunaweza tukasema ni kipenzi cha kina dada.
So let's say tunamalizia kusema kwamba Chris Brown is pure.
Pure musician.
Imetosha hiyo. Naitwa Msagati Julius, Mr Information, the big deal. Endelea kutembelea peji za kurasa za mitandao ya kijamii kupitia chaneli yetu ya Yaliyojiri Online TV. Niko na my brother hapa, namuita Fabian Lenando. Shukrani sana.